Wameongoza shughuli ya kupanda miti katika maeneo tofauti humu nchini ili kuwakumbuka waliopoteza maisha yao kwenye janga la mafuriko. Rais William Ruto aliyeongoza hafla hiyo katika kaunti ya Murang'a akisema kuwa upanzi wa miti utaendelea kwa miezi 6 ijayo. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, maswali yameibuka haswa kuhusu muda mfupi uliotolewa kwa Wakenya kujiandaa kupanda miti hii leo.
Rais William Ruto aliongoza taifa katika zoezi la kupanda miti kwa heshima ya Wakenya ambao walipoteza maisha yao kutokana na mafuriko. Rais aliyekuwa katika msitu wa Kiambicho eneo la Maragua katika kaunti ya Murang'a amesema kuwa siku hii ni muhimu katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We are not just planting trees today. From Monday, this exercise will continue ministry by ministry on a daily basis for the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time.
Rais alikuwa ameandamana na mkewe Bi Rachel Ruto. Maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya serikali waliongoza zoezi hilo katika sehemu mbalimbali nchini. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot aliongoza viongozi wengine katika eneo la Londiani katika kaunti ya Kericho. Mkuu wa sheria Justin Muturi alikuwa katika eneo la Ngong katika kaunti ya Kajiado.
Tukitunza msitu ina benefit kila mtu. Tukiwachia watu kidogo kuingia ndani na kuharibu, ni huyo peke yake mwenye ameingia ndani peke yake ndio pengine atapata kitu kidogo, lakini baadaye kukitokea na drought ama kutokea mafuriko na mambo ya mazingira kuharibika, sisi wote tutaumia.
At one time hii msitu ama misitu ya Mau, Soget na kule kwingine ilikuwa imejaa miti. But we are the ones who destroyed it. Na ni sisi wenyewe tumekuja kurudisha sasa.
We intend to be part and parcel of the effort to attain the 10 billion, 15 billion trees within 10 years.
Waathiriwa wa mafuriko wanaoishi katika kambi ya shule ya msingi ya Lunyofu eneo bunge la Budalangi katika kaunti ya Busia pia walishiriki katika zoezi la upanzi wa miti. Familia hizo ni miongoni mwa familia 7,000 zilizoathirika na mafuriko katika eneo bunge hilo. Kanisa la Joy Ministries Busia liliongoza wahanga hao kwa kuwapa miche mbalimbali na msaada wa chakula na mahitaji mengine muhimu. Wananchi wengi hii leo walishiriki katika upanzi katika makanisa na mashule, wengi wao wakikosa maeneo mbadala kwani maeneo mengi yamefurika. Katika kanisa la Sitam eneo la Karen hapa jijini Nairobi, mamia ya Wakenya walipanda miti huku maswali yakiibuka kuhusu muda mfupi uliotolewa na serikali.
Iwe kuna wakati wa kupanda miti kama siku ya leo. Nafikiri ni somo tutalisoma litatusaidia ili wakati ujao watu wapewe muda unaotosha ili waweze kujiandaa. Kwa sasa hivi wazazi wanajiandaa kwenda shule, hawataweka kipaumbele kazi ya kwenda kupanda miti.
There's at least the latest statistic was at least 238 people have lost their lives. 238, and that number is probably higher. So as we plant trees today, we also want to plant a tree for every one of those victims who has died.
Waziri wa teknolojia Eliud Owalo ambaye alijiunga na wananchi katika kanisa hilo la Karen amesisitiza umuhimu wa kupanda miti aina mbalimbali kama matunda na mengine yatakayowapa Wakenya mapato. Naye waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen pamoja na katibu katika wizara ya usalama Raymond Omolo waliongoza wananchi kupanda miche katika mlima Gembe, kaunti ya Homa Bay. Mama Tessie Mudavadi, mkewe mkuu wa mawaziri, pia alishiriki zoezi la upanzi wa miti katika chuo kikuu cha Kenyatta Bewa Kuu. Ni shughuli iliyofanyika katika maeneo mengi nchini licha ya muda wa agizo hilo kuwa mfupi mno. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.